Wanafikiri katika mazingira ambayo Konde alikuwa nayo kule, hajakutana na changamoto za staili hiyo.
Alikuwa nayo wapi Wasafi?
Sijui, lakini hajakutana na changamoto za staili hiyo. Inawezekana ikawa sio yeye, labda anataka afanyiwe hivyo, hata yeye kufanya, kwa sababu wenzetu kule wanaamini mapenzi ya jinsia moja, yani gay ni wale watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja, haijalishi unafanya au unafanywa. Sio, umenielewa?
Fanya au unafanyiwa?
Yani unafanya au unafanyiwa, haijalishi. Ukishakuwa unafanya mapenzi ya jinsia moja, wewe ni gay. Ulaya ndio inahesabika hivyo. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukishatuambia kwamba alikuita, sisi hatujui alikuita kwenye mazingira gani sasa. Kwa sababu kama anataka afanye hivyo, manake na yeye ni gay.
Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV once again. Leo tena tumekutana na mtumbadi hapa Abi Kubanga kwa ajili ya kupiga naye mastori mengi ambayo yana trendi na kuzua mijadala mbalimbali huko mtandaoni. Bwana ni aje mzee wangu?
Fresh, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Alhamdulillah, niambie ndugu yangu.
Shwari bwana, Konde Gang kumeingia mdudu gani? Maanake kwa moto watu hawaelewi, Watanzania wajua washike lipi waache lipi.
Bana, Konde Gang si ndio wazee wa kutengeneza content. Konde Gang ndio wanasababisha mitandao inakuwa iko busy yani. Ya, kwa hivyo vitu unavyoviona vingine vya kutilia maanani, vingine sio vya kutilia maanani ya.
Bwana, story ni mingi sana kuhusiana na Ibraah kuweza kujitoa Konde Gang. Mambo yamezuka mengi hapa katikati, ikiwemo Harmonize tumeona amepata na amezungumza kupitia Insta story, kwa sababu amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa kupitia Insta story yake. Basi tunajua Harmonize leo ameamka na mudi gani. Ameandika kuhusiana na Ibraah pale kwamba kusema hajategemea kwamba dogo angekuwa na roho mbaya na nini na vitu kama hivyo. Ni kweli amemlipisha bilioni 1, lakini ni kwa mujibu wa kimkataba, sio yeye, ila ni mkataba ndo ambao wanazungumza. Baada ya ile posti Ibraah naye akareply maneno mazito sana kwamba amekasirishwa baada ya kuitwa ana roho mbaya na kupelekea kuandika caption moja ndefu ambayo anasema aliitwa chumbani na Konde akasema mpango wa Konde umefeli. Konde chumbani alikuwa anamwitia nini? Hizi issue zimekaa kaa namna gani?
Kwanza issue ni kwamba Ibraah sio anataka kutoka, Ibraah anataka kutolewa. Umeshanielewa eh? Kwa sababu kama kutoka, mbona wengi tu wametoka Konde Gang na wametoka friendly, yani peace and love, umeshanielewa, peaceful, hakuna ugomvi na mtu yoyote, umeshanielewa. Lakini kwa Ibraah naona kama anataka kutolewa, na mkataba unavyozungumza ndio hivyo kwamba kama unavunja mkataba unataka kutoka, weka bilioni 1. Yeah, this is business. Kwa hiyo sijajua kwa watu wamelipokeaje, lakini mimi naamini hata Konde pia naye alilipa pesa, na wasijaribu kuoanisha hii na la Konde. Konde kipindi anatoka WCB aliambiwa alipe milioni 300, akalipa. Akaambiwa alipe milioni 200, akalipa. Akaambiwa aongeze shilingi milioni 100 tena, akalipa. Issue ilikuwa kwenye kuterminate mkataba. Hawataki kuterminate mkataba kwa muda ambao Konde anauhitaji, kwa sababu pesa yao tayari ameshawalipa. Terminate mkataba ili niweze kupata matangazo, niweze kufanya mambo mengine. Umeshanielewa? Kwa hiyo issue ya Konde ilikuwa ni analalamika, kwa nini wanamchelewesha kuterminate mkataba, sio malipo. Ibraah yeye anatakiwa alipe, Konde alilipa. Konde kitu ambacho kilikuwa kinatia huruma kwake na watu wengi walimuonea huruma ni kwa sababu amelipa hela, amefanya kila kitu, amepitia process zote, kila anayetakiwa kufuatwa amefuatwa, lakini mbona hawataki kuterminate mkataba? Issue ndio ya Konde ndio ilikuwa imekaa hivyo. Ibraah anataka kutoka na anataka, sio kutoka, tunahisi kama anataka kutolewa. Unajua yule bado kijana mdogo, anaweza kuwa tayari ameshashika masikio na watu, wewe unaweza kuwa mkubwa, wewe unatakiwa ujitegemee, wewe hivi na hivi, lakini kikweli hana ukubwa huo, bado hajafika sehemu ambayo yeye anatakiwa ajitegemee. Umeshanielewa? Ya, labda kwa manyanyaso ambayo anayaongea yeye mwenyewe kwamba labda ananyanyaswa na nini, vitu kama hivyo, hapo ndo hatujajua. Lakini pointi ya msingi mimi najua yule anataka kutolewa, na mkataba unavyozungumza, kama unavunja mkataba ulipe bilioni 1.
Sasa pointi ni kwamba watu wanasema Harmonize yeye alivyokuwa amelipishwa WCB alikuwa analalamika kiasi ambacho pale airport hadi alikuwa analia nini, mtoto wa kimaskini, maisha magumu nini, mama yake na vitu kama hivyo, watu wakamwonea huruma sana.
Sawa. Harmonize kipindi analalamika alimtaja Diamond. Kasikilize vizuri ile interview.
Amelipishwa milioni 500 na brand yake ambayo alikuwa inamsimamia. Umeshaelewa, kampuni yake ambayo ilikuwa inamsimamia WCB. Hakuna sehemu hata moja anasema Diamond amenilipisha milioni 500, hakuna. Zaidi ya kwamba alikuwa anasema tu kwamba Diamond alitaka tuonane, ikawa ananikimbia kimbia, siku tulionana akaniambia nipe mkono tushindane hivi na hivi, lakini swala la kwamba amelipishwa hajawahi kusuggest kwa Diamond. Yaani anasema kwamba nimelipishwa na WCB, sio nimelipishwa na Diamond. Umeshanielewa? Kwa sababu anajua ile ni mkataba ambao yeye aliingia na WCB. Umeshanielewa? Sawa, ni msanii wa Diamond, WCB ni kama CEO pale, lakini mwisho wa siku kuna mikataba, kuna manager, kuna nini, sio kila kitu Diamond anaweza kukifanya. Hata hiyo mikataba andai Diamond. Kuna watu ambao wameenda shule ndo kazi zao hizo, kuna wanasheria ndo kazi zao hizo. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta yeye anapanga tu dau au anakubaliana na manager wenza manager wake kwamba jamani, huyu dogo tunamsaini hivi na hivi, ikitokea moja mbili tatu tunatakiwa tumlipishe shilingi ngapi, shilingi ngapi, lakini vifungu vyote vinapangwa na wanasheria na watu wengine. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba yeye anacho doubt Harmonize kwamba usi mention mimi kwamba nakulipisha bilioni 1, unanitengenezea ubaya kwa watu. Ndio maana akasema mimi na wewe wote ni wasanii, tunatakiwa tukikutana tuendelee kusaidiana na kila kitu. Hilo swala natakiwa umalizane wewe na kampuni, umalizane wewe na Konde Gang. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo ukisaidia ukiwa una mention kwamba Harmonize amenicharge bilioni 1, Harmonize ameniambia nitoe bilioni 1, wakati mimi sijakwambia, huo ni mkataba. Yeah.
Kwa hiyo tumeona mpaka ile Harmonize ambapo amemchangia naye akaonesha ile screenshot amemchangia 100,000. Watu wakatafsiri labda inaweza ikawa ni unafiki tu, kwa sababu katika bilioni kutoa 100,000 ni gap kubwa.
Sasa 100,000 wanatoa ngapi? Sisi hapa tunakaa tunanunua vocha za jelo jelo, lakini angalia kampuni namna ambavyo inaendeshwa, gharama za kampuni, kulipa watu mishahara, wanawezaje kuwezesha hiyo, kuendesha hiyo? Maana yake hizi hela ndogo ndogo zikiwa nyingi ndio hela. Umeshaelewa? Hata kina Bakhresa unaona wanafanya biashara za jelo, za buku, umeshaelewa? Anategemea zikusanye nyingi. Kwa hiyo kwa kiwango alichokitoa Harmonize ni kiwango kikubwa sana kwa mtu ambaye anachangiwa. Umeshaelewa? Yaani kile kiwango sio tu kwa kumchangia mtu ambaye anataka kutoka kwenye lebo. Hata ukienda msibani ukaonekana umeandika 100,000 kwenye daftari, unaonekana wewe ni mtu wa maana kabisa, umetoa mchango mkubwa. Sasa kama ni msibani umetoa 100,000 na unathaminika, unaonekana umetoa mchango mkubwa, itakuwa kwa Ibraah. Kwani kutoka Konde Gang ni nini? Kwani mziki ni nini? Si flavor tunataka tusikie raha basi. Kwani mziki ndio unaendesha maisha yetu sisi? Yeah. Mziki sio kwamba ndio unaendesha maisha yetu, hapana. Ni platform tu ambazo zipo duniani hapa kwa ajili ya vijana wenye vipaji na ajira kama hivyo. Umeshaelewa? Huu ni nini? Si tuseme kama niseme ni nini yani. Umeshaelewa? Lakini ukizungumzia swala la Ibraah kwamba kutolewa 100,000 ni kama swala ametolewa hela ndogo, hapana. Ule ni mchango. Kuna watu wanatoa kwa sababu tutawakatisha tamaa watu ambao wanataka kutoa 2000, wanataka kutuma buku. Unawakatisha tamaa wakati zikiwa nyingi ndio hela hizo.
Nikinukuu hapa ujumbe wa Harmonize ambao alimwandikia Chinga ambako mpaka akapaniki ni pale ambapo alisema kwamba nimechunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya, na kama sio ibilisi amempanda kichwani, basi ana kitu aliposti maana hata siku aliyoposti na kusema na mdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara. Yaani mimi na kipenzi changu tuna trend kifupi alisikia wivu. Ni kweli inaweza ikawa ile siku ambayo Ibraah ameposti kwamba anadai bilioni 1 ndio siku ya birthday ya Amara, ambapo Harmonize na Kajala walikuwa ndipo story ya mjini. Kuna uwezekano ukawa Ibraah anajaribu kuzima vitu vya Harmonize, labda wako watu nyuma yake.
Na sasa hili silitapita tu. Unajua unapokuwa star, mtu kama Harmonize ameshakutana na majanga mengi sana. Umeshaelewa? Hivi kwa wewe unavyoona janga hili na janga ambalo alikutana nalo mara ya kwanza ya kuonekana picha zake, messages zimevuja mtandaoni, janga kubwa ni lipi? Hivi vitu vinapita tu bro. Kuna watu waliitwa kwa P Diddy huko na mambo washasahau, watu yashapita. Umeshaelewa? Kuna klipu nyingi tu za wasanii tumeziona mtandaoni zinaliki, watu wanafanya sexy. Umeshaelewa? Na zimepita. Umeshaelewa? Kwa hivyo ni vitu vya kawaida tu, watu kunyanduana, watu kufanya nini, watu kufanya hivyo, ni vitu vya kawaida tu sasa hivi Tanzania hapa. Ndio dunia ilikofikia huko. Umeshaelewa? Kwa hiyo wala havitishi sana. Sisi tunataka tuhakikishe kwamba bilioni 1 inatoka. Utuambie sasa hivi umefikia mchango shilingi ngapi? Utuambie kile unapofika, kila ukiamka asubuhi nataka utuambie bana nimefikisha milioni 107.
Nimefikisha milioni 114, nimefikisha milioni 120. Kila siku ukiamka unatuambia na utuambie, sababu hata mchango hauna mwisho, haujulikani utaisha lini. Mchango tena watu wanachanga ili utoke kwenye lebo, lakini mchango unatumika kwa matumizi mengine. Sawa, ile matumizi ambayo umelitumia ni la muhimu sana, lakini ni bora ungesema basi kuchangia kwamba bi mkubwa wako anaumwa, ili tujue kwamba bana Konde Gang wameshindwa kukupa hela kumtibia bi mkubwa wako, watu wangehuzunika tu mbona, na wangekuchangia. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini ukija kuangalia bwana yaacha tu ndugu yangu.
Mambo mengi sana.
Mambo ni mengi sana aisee.
Sawa, lakini sasa cha ajabu ambacho kimechukua sura kubwa sana huko mtandaoni ni baada ya Ibraah kujibu kwamba baada ya kuambiwa ana roho mbaya na Harmonize na kusema kwamba Harmonize kuna siku alimfanyia jaribio, alienda kumuomba msaada akamwitia chumbani. Watu wakatafsiri vitu vingi sana, na Ibraah akasema ako na mengi sana anatamani kuyazungumza, lakini anamheshimu Harmonize, ni mtu ambaye amemsaidia pia, ana nafasi yake katika mchango mkubwa wa maisha yake. Ili swala la kuitana chumbani, ili limekakaje? Na maana dogo anapitia mengi Konde Gang pale.
Hivyo ni vitu vya kawaida tu, ndio maana nasema sasa huwezi jua kwa alimuitia kitu gani. Hatuna uhakika kabisa kama alimuita kweli. Ndio maana anamwambia bana, unahitaji kupata dokta. Umeshaelewa, uende kawa psychological yako imeharibika, mentality yako imeharibika kwa sababu unaongea vitu ambavyo sasa havitaki kuongea. Because unapokuwa star kuna mambo mengi sana bro. Yaani hapo unaanza kuwatia watu woga kwamba udogo tukiwa naye kumbe siku tukizinguana mambo yetu yatafanya nini?
Kwa hadharani.
Yatakuwa hadharani. Watu wanaongea kwa mipaka. Umemwona Konde siku alivyokuwa anaongea pale airport. Aliongea kwa mipaka. Ndio maana ile interview ilitrend sana.
Ili anipe mkono tushindane.
Yaani ilitrend sana. Aliongea kwa mipaka. Lazima uwe na adabu. Hii nchi hivyo vitu vishakuwa vitu vya kawaida, vishakuwa vingi sana. Umeshaelewa? Watu kuitana chumbani, hivyo vitu vya kawaida sana. Sasa utatengeneza chuki kwa watu, utatengeneza mazingira ya watu wasikuamini kwamba huyu tusikae naye, kwa sababu kuna mazingira fulani yakija kutokea dogo anaweza akakisanua. Si unaona kwa blaza yake alikisanua. Umeshaelewa? Yeah. Ngoja nikwambie tu, wanafikiri katika mazingira ambayo Konde alikuwa nayo kule, hajakutana na changamoto za staili hiyo.
Alikuwa nayo wapi Wasafi?
Sijui, lakini hajakutana na changamoto za staili hiyo. Inawezekana ikawa sio yeye, labda anataka afanyiwe hivyo, hata yeye kufanya, kwa sababu wenzetu kule wanaamini mapenzi ya jinsia moja, yani gay ni wale watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja, haijalishi unafanya au unafanywa. Sio, umenielewa?
Fanya au unafanyiwa?
Yani unafanya au unafanyiwa, haijalishi. Ukishakuwa unafanya mapenzi ya jinsia moja, wewe ni gay. Ulaya ndio inahesabika hivyo. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukishatuambia kwamba alikuita, sisi hatujui alikuita kwenye mazingira gani sasa. Kwa sababu kama anataka afanye hivyo, manake na yeye ni gay.
Alipokuwa akizungumzia kuhusiana na kutaka kumuua mama yake, hii alikuwa anazungumza kwa engo gani? Labda
Si ndio? Yani hapo labda alikuwa anazungumza kwenye engo ya kwamba alikuwa anataka apate ile matibabu ya mama yake, labda akawa anaikosa. Basi. Lakini sidhani kama anazungumzia kwenye engo ya ushetani, kwa sababu ukija kwenye engo ya ushetani, ushetani unakubali zaidi ukimuua bi mkubwa wako mwenyewe. Mbona bi mkubwa wake Konde yupo? Yeah. Kwa hiyo sio kwenye engo ya ushetani. Umeshanielewa? Alikuwa anazungumzia kwenye engo labda anaomba hela ya dawa ya kumtibu mama yake na anakosa. Labda anamaanisha hivyo.
vitu ni vingi sana kwa inavyoonekana walikopo kuna vitu vingi vinaendelea, alafu mitandaoni watu wanaona watu ambao labda wanapendana, wana nini wana nini wana nini. Wewe picha nzima unaweza kawa unaifahamu walikuwa wanaishi maisha ya namna gani? Labda
Walikuwa wanaishi peace and love bro. Yeah, friendly kabisa, wana enjoy maisha yanaendelea. Kama kuna vitu vingine vinavyoendelea sijajua, lakini mimi nilikuwa naona fresh. Kwa sababu inawezekana ikawa akija mgeni watu wanaishi fresh, wewe ukitoka watu wanaishi ovyo, sijui maisha yake. Mimi nilikuwa naona peace and love. Watu wako happy, watu wana enjoy maisha yanaendelea. Yeah.
brand ya Harmonize na Konde Gang kama lebo inaweza ikaogopesha watu ama wasanii kujiunga na Konde Gang kwa hizi figisu ambazo Ibraah anajaribu kuzizungumza, mambo ya kuitana chumbani na nini.
Kwani hizo figisu zimeanza Konde Gang? Hivi anaitwa chumbani juzi, sijui jana, sijui lini. Watu wameitwa chumbani na P Diddy yuko lini? Kwa hiyo mambo haya yameanza Konde Gang? Hajaanza Konde Gang, na hakuna mtu mwenye uhakika kama kweli aliitwa chumbani. Afu vyumba viko vya aina nyingi, hata kwenye draft kuna vyumba.
Umeshaelewa? Hao tuwaangalie, wanaweza kama tuchezea akili zetu. Ya vyumba viko sehemu nyingi.
Vyumba viko vingi, vyumba vya moyo.
Vyumba viko vingi bana, vyumba vya moyo, kuna vyumba kibao mzee wangu. Afafanue vizuri. Yeah.
Na Harmonize naye alivyomjibu kwamba mdogo wangu unajitangazia ushoga, inabidi umuone daktari bwana.
Yeah. Kwa sababu unavyosema hivyo tayari umesha, ndio maana tunamwambia kwamba hivyo vitu, chunga kauli zako, chunga mdomo.
Alafu amesema yeye ni muuni, msera, mgumu,
Yeah, of course ni mtoto wa kiume. Yeah.
mbeba lawama, asingeweza kwenda huko.
Bana, inatosha Shaibi. Naona tumeua sana mzee.